Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibu tena katika uwepo wa Mungu asubuhi ya leo. Ninaamini kabisa Mungu amekubariki, Mungu amekujenga, Mungu amekuimarisha kupitia maombi. Maombi ni kiwanda cha kujengwa. Maombi ni kiwanda cha kutengenezwa. Maombi ni kiwanda cha kufanywa imara. Asema kwamba nikikumbuka imani yenu, asema kwamba siachi kumshukuru Mungu kwa ajili nikiwataja kwenye sala zangu kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya ufahamu na hekima. Asema ili kwamba mfanywe kuwa imara kwa jinsi ya ndani, mfanywe kuwa imara. So kumbe maombi ya Paulo yalikuwa yanafanya watu wa Efeso wawe imara zaidi. Maombi ya Paulo yalikuwa yanawatengeneza watu. So maombi ni kiwanda cha matengenezo. Watu hutengenezwa kwenye maombi. Na ndio maana mtu yeyote ambaye haombi, huyo mtu hana namna ambayo anaweza kuwa imara zaidi. Mtu ambaye haombi is weak. Mtu ambaye haombi ana udhaifu. He is weak somewhere. Mtu ambaye haombi, kuna mahali fulani ambapo huyo mtu yuko weak. Lakini maombi yanakufanya uwe imara in your own weaknesses. Maombi yataondoa udhaifu ndani yako, au kukosa maombi kutakuingizia udhaifu ndani. So kwenye maombi unafanywa kuwa imara, unaimarishwa, unajengwa, unatengenezwa. Kwenye maombi unaimarishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana asubuhi ya leo namuona Mungu akikuimarisha tena katika jina kuu la Yesu Kristo. So hatuombi tukupoteza muda, tunaomba kujengwa. Mtu fulani anasema tunaomba ili tujengwe. Sema tena, tunaomba ili tufanywe imara. Na sikiliza, ulimwengu tulio nao umejaa dhiki. Yesu anasema duniani mnayo dhiki. Na ni maombi ndio yanakuwezesha kushinda hizo dhiki za kila siku. Na hizo dhiki zipo katika kila siku. Maandiko yanasema kwamba yatosha siku maovu yake. So kila siku kuna maovu ya kutosha. Yako maovu ya kutosha. So njia rahisi ya kuweza kupangua hayo maovu ni kupitia maombi. Prayer strengthen you to manipulate au kuondoa nguvu za uovu kwenye maisha. Asubuhi ya leo unapoondoka hapa, unaondoka kwenda kushinda katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi ya leo tunaangalia tena somo ambalo tulianza siku Jumatatu, kufahamu mkono wa Mungu usaidiao, mkono wa Mungu usaidiao. Na tukathibitisha kweli kwamba mkono wa Mungu ni mkono unaosaidia. Asema kwao yuko mwanadamu, lakini kwetu yuko Mungu atusaidiaye wakati wa shida zetu, atusaidiaye wakati wa matatizo. Kufahamu mkono wa Mungu utusaidiao. Bwana Yesu asifiwe. Kufahamu mkono wa Mungu unaotusaidia. Kwao yuko mwanadamu, lakini kwetu sisi yuko Mungu ili kutusaidia. Mungu hayupo kwetu ili kupiga na sisi picha. Mungu yuko kwetu ili atusaidie. Asema ili atusaidie katika shida zetu, ili atusaidie wakati wa mapambano. So Mungu yupo kwetu ili atusaidie. Na ndio maana kwenye maandiko tunaona kwamba mkono wa Mungu always ulikuwa ni mkono wa kusaidia. Mtu akiubeba mkono wa Mungu, huyo mtu anao msaada wa Mungu maishani mwake. Sikiliza my friend, mkono wa Mungu utakusaidia na shida za maisha. Mkono wa Mungu utakusaidia na mapambano ya maisha. Mkono wa Mungu utakusaidia kupata kibali. Kwa kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 26, maandiko yanatuambia Uzia alikuwa mtoto mdogo sana. Maandiko yanasema kwamba alikuwa mtoto mdogo na akaamua kujitia nia amtafute Bwana katika siku za Zakaria aliyekuwa na ufahamu juu ya neno la Mungu. Asema muda alipomtafuta Mungu, Mungu akamfanikisha. Na nini kikatokea? Alifanikishaje? Maandiko yanatuambia kwamba alifanikisha kwa kumsaidia. Alimfanikisha kwa kumsaidia. Asema akajitia nia amtafute Mungu siku za Zakaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. So Zakaria alikuwa na maono. He has the visions of God. Alikuwa na uwezo wa kumwambia Uzia usifanye hiki. Alikuwa na uwezo wa kumwambia okay, wekeza kwenye mbuzi, wekeza kwenye mbuzi. Baada ya miaka 2 ijayo utaona mbuzi atakavyokulipa.
Alikuwa na uwezo kumwambia, oh, Uzia, nenda kawekeze kwenye mashamba neema. Nenda kawekeze kwenye mashamba mazuri mazuri, nenda kalime. Maandiko yanatuambia kwa sababu yeye alipenda ukulima na alipenda ufugaji. So akawa na mashamba ya zabibu katika mashamba ya neema. How? Kwa sababu alikuwa na mtu ambaye Mungu alimweka ili amsaidie. Na sikiliza my friend, Mungu atatusaidia always kwa kuwasukumia watu karibu na sisi. Mungu atatusaidia pale anaposukumia watu. Na ndio maana moja ya kazi ya mkono wa Mungu maishani mwetu ni kuwasukuma watu kutusaidia. Just anaanza kuamsha watu, anaanza kuwafanya watu waanze kukufikiria, anaanza kuamsha watu waanze kukukumbuka. Na mkono wa Mungu ukiwa juu ya maisha yako, unaenda kuwakumbusha watu kwamba hey, kuna jambo fulani kwa habari ya mtumishi wangu. So watu wakikuona tu wanaanza kuwa na mwamko wa kukusaidia. Do you know, mtu anaweza akawa na fedha lakini asitake kukupatia. Kinachomfanya mtu akupatie hela sio huyo mtu, bali ni wewe. Mkono wa Mungu ukiwa juu ya maisha yako, sikiliza, kila ahadi ambayo Mungu ambayo watu wamekupatia au ahadi ambayo watu wamesema juu yako, hiyo ahadi lazima itimie. Why? Kwa sababu mkono wa Mungu una uwezo wa kuamsha watu. Mkono wa Mungu una uwezo wa kuwakumbusha watu. Mkono wa Mungu una uwezo wa kuwagusa watu. Asubuhi ya leo ninakuombea, unaposikiliza maajabu ya mkono wa Mungu unaosaidia, watu wakainuke kukusaidia kwa jina la Yesu. Na tunaona mkono wa Mungu ulipokuwa juu ya Eliya, malaika wakaja wakamletea chakula. Malaika wakaja wakamletea chakula. Na sikiliza my friend, ukisoma ile kitabu cha Wafalme, zito Wafalme wa Pili, anasema kuna mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya. Sio kwamba ulianza kuwa juu ya Eliya, and the hand of God was upon Elijah. So it was not an occasional, ilikuwa ni utaratibu kwamba Eliya alikuwa anatembea chini ya mkono wa Bwana always. Na ndio maana alipoenda kwa mama mjane na ana chakula kidogo, alipofika kwa yule mama mjane, maandiko yanatuambia mama mjane ikabidi atoe chakula chake cha mwisho kwa ajili ya Eliya. Why? Because of the hand of God. When the hand of God is upon a man, when the hand of God is upon a woman, hakuna kitu atakachoweza kunyimwa. Yes, watu watajisikia kwamba kumhudumia huyo mtu. Sikiliza, mtumishi wa Mungu ambaye hana mkono wa Mungu juu yake, mambo yaendi. Mambo yaendi. Things will refuse to go. Mambo yatakataa kwenda. Lakini mkono wa Mungu ukiwa juu ya maisha yako, my friend, just zungumza kitu, vitu vinafanyika haraka haraka. Kwa nini? Mkono wa Mungu una nguvu ya kuwasukuma watu, ya kuamsha watu ili waweze kuamka na kumsaidia mtu fulani. Ninakuombea kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, mkono wa Bwana ukawe juu ya maisha yako. Nasema mkono wa Bwana ukawe juu ya maisha yako katika jina kuu la Yesu Kristo. Sema Baba, kwa jina la Yesu, utume mkono wako juu ya maisha yangu upate kunisaidia. Sema tena, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, utume mkono wako juu ya maisha yangu ili upate kunisaidia kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Sema tena, Baba, kwa mamlaka jina la Yesu, utume mkono wako juu ya maisha yangu kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Utume mkono wako juu ya maisha yangu ili upate kunisaidia, ili upate kuniwezesha katika jina la Yesu Kristo. Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza, sorry, 18 na mstari wa 46, anasema ikawa mkono wa Bwana, no, anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya. Na nipatie King James, then nipatie NLT. Anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya. Sio kwamba mkono wa Bwana ulianza kuwa juu ya Eliya, no. Eliya alikuwa under the hand of God, the influence of the hand of God. That hand of God, when it is upon you, when you are under the influence of the hand, mkono wa Mungu unapoanza kukuathiri. Sikiliza ndugu yangu, mtu anaweza kana chakula chake cha mwisho yet akakupatia. Angalia, asema the hand of the Lord was on Elijah. Sio kwamba huku nyuma mkono wa Mungu haukuwa juu ya Eliya na hapo ndo mkono wa Mungu ukawa juu yake. No, mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Eliya continuously. Na kwa sababu hiyo anasema and he girded up his loins and ran before Ahab to the entrance of Jezreel. But NLT anasema na mkono wa Bwana, now the Lord gave special, special strength to Elijah. He tucked his cloth, into his belt and ran ahead of Ahab, and the Lord gave a special strength to Elijah. Maana mkono wa Mungu ukiwa juu yako, kunakuwa na special nini? Strength upon you. Kunakuwa na uwezo maalum. Kunakuwa na nguvu maalum juu ya maisha yako. Kuna namna fulani ambavyo unatokea mbele za watu na unakuwa mtu fulani maalum. Kuna special, kuna vitu fulani maalum juu yako. Mambo fulani maalum unazungumza kawaida, lakini watu wakikuangalia wanakuona kwamba kuna namna maalum juu ya maisha yako. Anasema na mkono wa Bwana, anasema na nguvu maalum, uwezo maalum ulikuwa juu ya Eliya, na uwezo maalum ulikuwa juu ya Eliya, na ulipokuwa juu ya Eliya, that hand influenced Elijah, na akaanza kufanya vitu ambavyo mwanadamu wa kawaida hawezi akafanya. Mkono wa Mungu ukiwa juu yako unakusaidia kufanya vitu ambavyo mwanadamu wa kawaida hawezi akavifanya. Unaanza kuwa na ambitions, unaanza kuwa na visions, unaanza kuona vitu ambavyo kwenye familia yako hakuna anayeweza kuviona. Unaanza kutamani kuwa vile ambavyo watu wa ukoo wenu hawajawahi kufikiria. Maandiko yanatuambia, and the special strength of the Lord came upon Elijah. Na Elijah began to outrun Ahab. Eliya akaanza kwenda kumzidi Ahab kwa uwezo wa kawaida. Sikiliza ndugu yangu, uwezo huu ukiwa juu ya maisha yako, kuna namna fulani ya kipekee inaanza kufanya kazi juu ya maisha yako. Na ninakuombea kuanzia siku ya leo, uwezo wa Mungu ukatembee juu yako, neema ya Bwana ikatembee juu yako katika jina kuu la Yesu Kristo. Nimependa hii. Now the Lord gave special strength to Elijah. Kumbe ule mkono wa Mungu ulikuwa ni special strength. Special strength. Yani nguvu maalum. Special strength. Maana na nguvu maalum ni maalum kwa ajili ya kushughulikia mambo maalum. Special strength. Sema Baba, kwa jina la Yesu, mkono wako ukanisaidie. Mkono wako ukanisaidie. Mkono wako ukanisaidie juu ya maisha yangu. Mkono wako ukanisaidie juu ya kazi zangu. Mkono wako ukanisaidie juu ya huduma yangu. Mkono wako ukanisaidie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ukanisaidie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Na mkono wa Mungu ukiwa juu yako, nini zaidi ufanya? Now, namba 2, namba 3 leo, mkono wa Mungu ukiwa juu ya maisha yako, unaanza kuwa na mamlaka. Kunakuwa na special authority inaachiliwa juu yako, ambayo special authority inakupatia msaada usio wa kawaida. Kunakuwa na authority inakuwa conferred upon your life. Mkono wa Mungu ukiwa juu ya maisha yako, kunakuwa na special authority, kunakuwa na mamlaka ambayo hayo mamlaka sasa yanawafanya watu wakusaidie. Mamlaka. Mamlaka. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 110 asema neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume mpaka niwafanyapo adui zako mahali pa kuweka miguu yako. Angalia mstari wa 11, anasema kwamba Bwana, mstari wa pili tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Verse 2 anasema Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako. Na nguvu hapa ni authority. Anasema uwe na enzi kati ya adui zako. Hii nguvu hapa ni authority. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka. Mamlaka, na mamlaka unapewa. Mamlaka unapewa. Na unapewaje? Unapewa baada ya mkono wa Mungu kuwa juu yako. Akasema neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume mpaka niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Akasema Bwana atanyosha fimbo ya nguvu, atanyosha fimbo ya uwezo, uwe na enzi kati ya adui zako. Angalia na mstari wa 3, angalia verse 3. Asema watu wako watajitoa kwa namna gani? Kwa namna gani? Kwa hiari. Siku gani? Siku ya uwezo wako, kwa uzuri wa utakatifu wako, tokea tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako. So watu watakuwa na hiari, watu watakuwa na utayari unapokuwa na mkono wa Mungu juu yako. So kuna mamlaka ambayo inaachiliwa juu yako.
ambayo hiyo mamlaka inawafanya watu wawe tayari kukusaidia. Wawe tayari. Maana ni kwamba kuna nguvu inaachiliwa juu yako inayowacompel, inayowalazimisha watu kukusaidia. Kuna nguvu katika ulimwengu inaitwa anagazo. Anakazo. Nguvu anakazo ni nguvu inayocompel. Bwana Yesu asifiwe. Now, mkono wa Mungu unapokuwa juu yako, unaanza kutembea chini ya uweza ambao ni mamlaka, authority. Then kunakuwa na compelling force. Yaani kuna namna ambavyo watu wanaanza kuvutwa kwako. Wewe unaanza kuwa kivutio cha watu. Kunaanza kuwa na anakazo. Na wewe unashangaa kuna mtu mmoja anauza miogo mjini, afu mji mzima watu wanapenda miogo yake. Unajua ni kwa nini? Kuna upako usio wa kawaida unaovuta. Unashangaa tu mtu anauza miogo ase, miogo tu miogo. Lakini mji mzima wanaambiana kuna miogo mahali fulani. Kuna miogo, kuna dada fulani anakanga miogo. Nini kipo? Kuna mkono wa Bwana juu ya huyo mtu. Na matokeo ya mkono wa Bwana juu yake kunakuwa na anakazo. Yaani kunakuwa na nguvu inayovuta watu kwako. Kunakuwa na uwezo unaovutia watu kwako. Kunakuwa na mamlaka inayovutia watu kwako. Ninakuambia siku ya leo, hiyo nguvu ikavutia watu kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hiyo nguvu ikavutia watu kwa jina la Yesu Kristo. Nini siri ya kubeba mkono wa Mungu? Sema mahusiano binafsi na Mungu. Sema tena mahusiano binafsi na Mungu. Sema tena mahusiano binafsi na Mungu. Na ili usaidiwe na Mungu unahitaji mkono wa Mungu, na ili upate mkono wa Mungu unaovuta watu, unaokupatia mamlaka kwenye maisha, unahitaji mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji nini? Mahusiano. Mahusiano binafsi na Mungu. Mjue sana Mungu wako ili uwe na amani. Asema ndipo mema yatakapokujia. Ndipo mema. Ndipo utakapoanza kuwa na mvuto wa kuvutia mema. Mjue kwanza Mungu. Just uwe na mahusiano binafsi na Mungu wako. Anza kutembea binafsi na Mungu. Tembea binafsi na Mungu. Yaani nikwambia tunza moto wa Mungu, lakini leo tembea vizuri na Bwana. Tembea vizuri na Bwana. Na how do I do that? Hakikisha kwamba neno lake linakuwa ndio kiongozi wa maisha yako. Maandiko yanasema neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia zangu. Neno la Mungu liwe taa ya maisha yako. Hebu neno la Mungu likuongoze. Neno la Mungu lianze kuwa ndio kiongozi wako wa maisha. Hakikisha kwamba hausukumwi na kitu kingine chochote isipokuwa neno la Mungu. Neno la Mungu likisema imekuwa ni amri. Imekuwa ni amri. Neno lake ni amri kwako. Neno lake ni agizo kwako. Neno lake ndio mapenzi ya Mungu kwako. Hakikisha unatembea na neno. Jenga mahusiano na Mungu kwa kulikubali neno, kulipokea neno na kulikubali neno na kuliishi neno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia namba mbili, jali mahusiano yako na watu. Jali mahusiano yako na watu. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba hakikisha unawathamini watu. Maandiko yanasema kwamba utasemaje unampenda Mungu alafu unamchukia jirani yako unayemuona? Anasema mtu yeyote ambaye ampendi ndugu yake ni muuaji. Na wewe unafahamu kwamba wauaji hawana mahusiano, hawana urithi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kwamba there's no way utakuwa na mahusiano na Mungu kama una issue na ndugu yako, kama hamko sawa na ndugu yako. So hakikisha unatunza mahusiano mazuri na ndugu zako na rafiki zako. Hakikisha kwamba usiwe ni mtu wa mudi mudi, usiwe mtu wa kukwazika kwazika, mtu wa manuno manuno. Ni mtu ambaye kila wakati umenuna, mtu kila wakati una mudi yako. Maisha ni mafupi mpendo, na unamhitaji huyo rafiki yako, huyo jirani yako wakati wote. Mtu mmoja alisema from the womb to the tomb you need people. From the womb to the tomb. Tangu siku unazaliwa mama mpaka siku unaenda kaburini unahitaji watu. Wachukulie watu vizuri, wahudumie watu vizuri. Kuwahudumia, kuhusiana na watu vizuri ni kuhusiana na Mungu vizuri. Nimegundua mtu ambaye ana mahusiano mazuri na watu ana mahusiano mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu ni mtaji kwako. Hao watu wakikuongelea vibaya umeisha. Hawa watu shuleni tulikuwa na namna ambayo tukishaona mtu darasani mnoko mnoko, tunaamua kumfanyia mgomo.
So darasa zima unaweza tukawa tunapiga soda, akiingia tu yeye kimya kimya, akiuliza swali hamna naye mjibu, mpaka mwenyewe atasimama, jamani, samahani sana darasa, naomba niombe radhi, nilichokifanya sio sawa, naomba mnisamehe. From there tunaanza tena maisha. Akifanya tena aluta continue. Watu wakikufanyia mgomo, my friend, haya maisha una raha nayo. Haya maisha haya, dunia hii ni ya watu. Maandiko yanasema mbingu ni za Bwana, dunia amewapatia nani? Wanadamu. Sasa wewe ujifanye kwamba mjuaji kwa wanadamu, wewe jifanye kwamba ni mtu wa kununanuna kwa huyo mtu ambaye unaishi naye, mtu muhimu sana. Wewe jifanye kila dakika umenuna, kila wakati unamkaripia. My friend, utamkuta huyo mtu mahali fulani utajisikia aibu. Treat people well. Nimegundua mahusiano mazuri na Mungu yanaanza na mahusiano na watu. Husiana vizuri na watu, wahudumia watu vizuri, ongea nao vizuri, epuka mambo ya ukali ukali. Wanasemaga simba aishi maisha marefu. Unajua simba hana maisha marefu. Kobe na simba, kobe anaishi maisha marefu kuliko simba. Unajua ni kwa nini? Kila wakati, kunguruma kunguruma kunapunguza maisha. Kunguruma unguruma kunampunguzia maisha. Kununanuna huku, kununanuna huku kunapunguza maisha. Huku kununa huku kunapunguza maisha. After all, you are not a giver of life. Imagine na kununa huku na ungekuwa ndio mtoaji wa maisha ya watu. I tell you, ungenyonga maisha ya watu. Nakwambia ukweli. Huyu Mungu ambaye tunamkwaza kila siku hajawahi kutununia. Wewe kitu kidogo tumenuna siku nzima, umefula. Shikamo. Habari za asubuhi. Yaani utadhani kwamba wewe ndio mtoa maisha. My friend, you're not a giver of life. You're not a giver of life. Relax. Mwambie jirani relax. Mwambie jirani relax. Mwambie jirani relax. Ishi na watu vizuri. Sema Baba, kwa jina la Yesu, napokea neema siku ya leo ya kutengeneza mahusiano mazuri na wewe, mahusiano mazuri na watu kunizunguka.